Afya sasa na katika hatua ya kurejesha imani ya umma katika sekta ya afya na hospitali ya kitaifa ya Kenyatta kwa ujumla, Waziri wa Afya Aden Duale amezuru hospitali ya kitaifa ya Kenyatta hii leo, siku chache tu baada ya msururu wa vifo vya kutatanisha vya wagonjwa kushuhudiwa katika hospitali hiyo, hali ambayo imeibua hofu na maswali mengi kutoka kwa wananchi. Mwanahabari wetu Peter Onsare anaripoti zaidi.
Ziara ya Duale ilijiri huku hofu, maswali kuhusu hali ya usalama na vilio vya familia zilizopoteza wapendwa wao katika mazingira yenye utata vikiendelea.
At the Kenyatta Hospital that led to the untimely and deeply regrettable death of Mr. Edward Maingi Ndegwa. And on behalf of the Ministry of Health, I really want to extend my condolences to Mr. Edward's family and loved ones.
Akizungumza na waandishi wa habari nje ya hospitali hiyo ya kitaifa, Duale alieleza masikitiko yake kwa familia zilizoathirika, akisisitiza kuwa serikali haitokubali hali hiyo kuendelea.
And I am sure the leadership of the criminal justice system will offer them justice.
Duale ameahidi mabadiliko makubwa na ya haraka katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, ikiwemo upanuzi wa mtandao wa kamera za CCTV, mafunzo kwa maafisa wa usalama kuhusu tathmini ya vitisho na kuboreshwa kwa njia za kuwasilisha malalamiko pamoja na upatikanaji wa majibu kwa haraka. Haya ni miongoni mwa hatua mpya zilizochukuliwa ili kuimarisha usalama na huduma kwa wananchi.
And on that, I have instructed hospitals to work closely with the Ministry of Interior, our chiefs, and community leaders, so that together we can trace families and arrange this dignified discharge and place those who cannot be reintegrated into care institutions across our country.
Vilevile, taratibu mpya zimewekwa kwa ajili ya kuwaleta wagonjwa hospitalini, ambapo taarifa muhimu kama vitambulisho na nambari za usajili wa magari zitakusanywa kwa uangalifu kwa madhumuni ya usalama na ufuatiliaji.
To our healthcare workers who are working in our referral hospitals, you are the backbone of our system. I urge you to renew your commitment to the oath of service. Treat every patient with urgency, dignity, and empathy.
Je, hatua zilizotangazwa zitarejesha imani ya wananchi? Macho yote sasa yameelekezwa kwa Wizara ya Afya na usimamizi wa hospitali ya kitaifa. Peter Onsare nikiripotia runinga ya TV47, Nairobi.